Subhanahu wa Ta'ala. Ukiyafanya haya mambo matatu, basi Mola wetu anayechukia sana endapo mja wake akiyafanya masala hayo matatu. Moja, akasema wayakrau lakum qila wa qala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukia sana maneno ambayo ni qila wa qala. Hii qila wa qala ni maneno ya porojo. Mwenyezi Mungu huchukia sana maneno ya porojo. Na tutajuaje enyi Waislamu kuwa haya ni maneno ya porojo? Maulama na wanawazuoni wetu wakasema maneno ya porojo, jambo la kwanza alkadhbu, kusema uongo. Uongo unaingia katika maneno ya porojo. Lakini na leo ndo zama tulizo nazo, mtu huingiza uongo kusudi watu wacheke na kufurahi, lakini hajui nyuma yake na mbele yake anatafuta madhambi. Nyuma yake na mbele yake tayari madhambi ameshayapata. Kule watu kucheka na kufurahi, lakini kwako una mzigo mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kila wakala, kwa sababu ya maneno ya porojo. Kwa hivyo sisi Waislamu tuangalie maneno ya kuongea na maneno ya kuzungumzana na wenzetu na kufikisha kwa mwenzako. Ni neno gani unamfikishia? Je, Mwenyezi Mungu analiridhia neno hilo? Je, Mwenyezi Mungu atalikasirika nikisema neno hilo? Basi ni jambo muhimu kila mmoja kuchunga maneno yake, huwa yazungumza, anazungumza nini na kitaleta faida gani. Na utaangalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza Mwenyezi Mungu hudili nasi kwa waja wake, hudili na mambo mawili. Kwanza, Mwenyezi Mungu hudili na moyo. La pili, Mwenyezi Mungu hudili na maneno. Kama Mwenyezi Mungu anadili na moyo tayari na hudili na maneno, basi ipo haja sana kuchunga maneno yetu ndapo tunazungumza. Hivyo basi, na si hilo tu urongo peke yake, kila wakala ikafasiriwa kwamba hata ile kufitinisha, kule kufitinisha watu ni katika maneno ya porojo, lakini vile vile si fitina tu peke yake, na kule kusengenya ni katika maneno ya porojo. Leo Uislamu umejikita katika kusengenyana. Uislamu wa leo vikundi vimegawanyika, makundi yamekuwa makundi tofauti tofauti, lakini makundi hayo hayamo katika kujenga, bali yamo katika kubomoa na kusengenyana. Ni majuzi tumetoka katika kusimuliwa katika kisa cha Isra wal Miraj. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika mahala na kumuuliza mwenyeji wake Jibril alayhi salatu wassalam, alikuta watu hukatwa ndimi zao, kisha ndimi zile hurejea kama mwanzo zilivyokuwa. Nabii Muhammad ikawa hajui, akamuuliza Jibril alayhi salatu wassalam, ya Jibril, ni mfano gani huu watu wanakatwa ndimi zao kisha zinarejea kama mwanzo? Akaambiwa hawa ni wafitinishaji. Mtu mwenye kufitinisha adhabu yake ni kukatwa ndimi kisha zinarejea kama mwanzo. Muislamu, jambo la kufitinisha sio zuri. Uislamu umepambika kwa mambo mazuri na Uislamu umekataza mambo mabaya. Usijikite katika kituo hicho, bali kwa Mwenyezi Mungu utakuwa na adhabu mbaya ya kukatwa ulimi kisha unarejea. Hii ndio adhabu ya mfitinishaji. Adhabu ya mwenye kusengenya naye, adhabu ya mwenye kusengenya tunakuta ya kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Isra wal Mi'raj alikuta watu wana kucha za shaba, kisha watu wale wanajikuna katika nyuso zao, kutoa damu nyuso zao, vifua vyao kutoa damu. Akamuuliza mwenyeji wake Jibril alayhi salatu wassalam, ni mfano gani huu Jibril, watu wakijikuna na makucha ya shaba? Akaambiwa huu ni mfano wa wale ambao wanasengenya wenzao. Ndugu yangu Muislamu, jambo la kusengenya sio zuri, hakika unajipa adhabu mwenyewe. Angalia adhabu ya kujikuna, kujikwarua uso wako mpaka unatoa damu, adhabu ya mwenyewe hiyo. Kwa hiyo jambo la kusengenyana sio zuri. Kwa hivyo tuangalie masala ya kuzungumza, tafakirin fi qawlin, fikiri maneno yako, wa amalin, na ya kufanya matendo. Ni ufanye tendo gani na uzungumze maneno gani? Hili neno litaleta tija mbele ya Waislamu, litaleta tija katika Uislamu ai hapana? Maneno haya yanayozungumza yataleta tija mbele Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hayataleta tija, ndugu yangu Muislamu, funga mdomo na usiseme.
Hakika tunaambiwa adhunubu jirahatun wa rubba jurhin wa waqaa fihi maqtalin, hakika dhambi ni jiraha, usitafute majiraha, na hakika majiraha yakizidi katika mwili hata kutembea unashindwa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, jambo la kusema urongo, jambo la kufitinisha, jambo la kusengenya si mambo mazuri, unajitafutia madhambi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ni katika mambo ambayo katika yale mambo sita, jambo la kwanza hilo tulivyosema, urongo na kufitinishana na kusengenyana. Ai, katika suala la pili tukaambiwa wakatharata suali, na kukithirisha kuuliza. Wakatharata suali, Waislamu wa leo hawataki fawaid. Hata akiuliza suali lake si la kufaida, hata akiuliza hataki kujua. Pengine mwingine hutaka kumjua mtu huyu yuko wapi, huyu kasogea sogea au hajasogea. Hayo sio wenzetu walikuwa wakiuliza zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliulizwa na sahaba wake, ya Rasulullah, mata saa ya Habiballah, kiama lini ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kisha na ujiangalie maswali yako na maswali yaliyowatangulia wakimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad akamwambia yule bwana, akamwambia ma a'dadta laha, wauliza kiama lini, umekiandalia nini hicho kiama unachokidai? Jibu lake yule bwana mwenye kuuliza anasema, sina nilichokiandaa, bali mimi nampenda Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine sisi tukiuliza mahari ya Adam ni mangapi, ukiyapata alafu faida yake. Wengine wakiuliza fimbo ya Musa ilikuwa ni ya mti gani, ukiambiwa ili ikusaidie nini hiyo fimbo ya Musa. Kwa hiyo tunajiangalia, tunauliza maswali ambayo hayana faida na wewe hayatakusaidia. Uliza jambo likusaidie fi dunia wal akhira. Lakini vile vile jambo jingine katika ambalo anachukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idhaatul mali, kupoteza mali. Na Waislamu wa leo tunapoteza mali zetu. Watu wanatafuta mchana na usiku, hatulali, tumo barabarani kutafuta mali, kutafuta kujikimu maisha, lakini akilipata Muislamu kazi yake ni kupoteza mali. Waislamu tusipoteze mali, Waislamu tuizingatie mali, Waislamu tuikumbatie mali. Hakika mali yako itakusababishia upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni wangapi wakiishi na wanawake si wa ndoa na matumizi yanaendelea? Ni wangapi wakitoa rushwa, sijui tuseme ni rushwa, sijui uongo, watu wanaonga, lakini kusudi ampate yule aliyomkusudia. Huku ni kutafuta mali, unatafuta riziki, lakini unaitumbukiza mahali ambapo si sheria, si halali yako. Kwa hiyo Waislamu tuangalie mali zetu zinaishia wapi. Yapo mengi ya kufanya katika ndani Uislamu na ukapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Uislamu unataka sapoti kubwa ya mali zenu, lakini wewe unatumbukiza mali sehemu ambayo kwamba si halali kuwekwa mali hiyo. Kwa hivyo Waislamu tuangalie mali zetu. Ni kweli tutafute, ni kweli hata usilale kwa ajili ya kutafuta riziki ya halali, lakini ukiipata angalia sehemu ya matumizi yako. Hayo matumizi unayatumia Mwenyezi Mungu anayaridhia amla? Na kama hajayaridhia, basi epukana na matumizi hayo, kwani matumizi hayo ni mabaya mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu.